Na utani wa mwanaume. Naomba uje, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Angalia mstaarabu, kumbe hasiri tu hata hujielewi wewe. Yaani nakuvumilia kwa maisha yote magumu. Lakini bado na mimi kichaa. Haya sasa. Kwa hiyo mangu mimi sasa najua hakika kuna baba yangu kwamba Samira sasa hivi malaya, si ndio? Samira anakunywa pombe, si ndio? Samira mvauchi, si ndio? Unachokitaka ndio hicho, umelizika. Sasa nikwambie kitu, wala watoto wangu mimi, hata upeleke mashtaka gani, watabakia kuwa wazazi wako. Upo, mwangalie. Kama vile mtu kweli. Kwa hiyo mnachoongea mimi ukielewi au kwani shida ni nini? Yaani wewe. Yaani ili timu maana maisha yenyewe huna. Alafu unakaa unabwata eti na mimi mwanaume na mke. Sahau.
Samira, sio wewe uliyesema kwamba umeridhishwa na maisha haya, sio wewe uliolazimisha ndoa.
Mimi nahisi uliniloga wewe. Hakuna eti sijui cha kulizia wala nini. Wewe uliniloga sio bure. Ilikuwa sio akili yangu ile. Upo? Sasa sikia, mimi natoka. Na nikirudi nikute talaka yangu. Fanya ufanyavyo juu chini. Nikute talaka yangu. Na sio moja, zote tatu ziwepo. Nini?
Unarudi saa ngapi?
Narudi saa ngapi? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini mimi kurudi saa ngapi? Wewe tulia hapo, osha hivyo vyombo vyako, kimesi unaenda kupika, kapike, si utaenda kuchukua alkasusu unazo uuze, tembeza upate 200 unaweka shata, upo?
Sawa, nimekuelewa.
Iko na kinachokufaa.
Nimekuelewa.
Tusiulizane, sitaki kusumbuliwa.
Yaani kweli
Nitarudi kwa muda wangu. Kama ni leo, kama ni kesho, ni mimi nitakapojisikia.
sawa. Yaani Samira kweli mke wa mtu unavaa hivi?
Babu we, mambo yasiwe mengi.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah, na changamoto za ndoa. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia siku zote.
Ya nyumba na goboe. Wewe sasa.
Naambia udugu.
Dada, habari za jana umezipata damu kubwa?
Yapi hayo?
Shoga yako nimeadhirika mapema mchana.
Wewe yo umefumaniwa.
Fumaniwe. Mimi nina jeuri ya kumkimbia yule mwanaume sasa. Dada amenikuta jana. Nimepeleka hela kwatu, si unajua ikifika jioni shoga yangu unashushwa. Bibi mimi nipeleke hela kwatu. Ile kurudi si ndo nakutana na bwana mkubwa hinga.
Wewe.
Fanya kama unaona. Umetoka wapi? Nimetoka kupeleka hela mchezo. Umemwaga nani? Sijamwaga mtu. Haya kulikoni? Funguo iko wapi? Iko sijui chini, nimemwambia nimeweka chini ya jiwe. Mimi sijui vyombo vyangu. Kwa nini zikopo nacho ndani sisi mpaka tuibiwe? Vikiibiwa vyombo vyangu. Sijui nini dada. Lele lele lele. Mara kanivuta. Unacheka shoga baada ya kunionea huruma. Maana jana dada, maana jana bado kidogo nijaziwe nzi.
Hata kama anacheka kwa furaha.
Unajua nzi damu kubwa. Bado hivi. Sema tu likopo jioni. Haya kanikamata dada.
Pole shoga.
Haya kulikoni? Mbona hujavaa nguo ya ndani? Mimi shoga yangu unajua mimi na nguo ya ndani vitu viwili tofauti damu kubwa. Nikivaa nguo ya ndani nawashwa.
Wewe ndio maana ukitembea makalio yako yanatingishika sana.
Dada joto na ili joto la dada naanzaje? Naanzaje kuvaa shoga yangu mwisho siku kutoka malengelenge?
Lakini aheri hata unaambulia makofi, mwisho wa siku huduma zingine unapata. Mume wako kama hivi anakupenda, anakuonea hivi, lakini mimi hapa baraka kama hivi unavyoona nakula hapa, lakini huko shoga yangu utakula unachotaka, lakini ikifika usiku unalala patupu.
Niambie kwa pande mtu.
Unabwana.
Dada pole. Na una moyo. Shoga yangu ningekuwa mimi mapema.
Lakini usiende ukanitangaza.
Dada naanzaje kukutangaza? Mimi naanzaje kukutangaza shoga yangu koo langu ile? Naanzaje kukutangaza? Udugu wangu kama yafu jambo zito kama hili. Sisi tukimwona mumeo njiani tunamuona yeye ndo mwanaume ana nyumba nzuri, ana mke mzuri dada. Hajawahi kulala nje shoga yangu.
Aha. Hivyo hapo navyoona siku yoyote nyumba inanishinda.
We.
Ukipita siku hapo ukiona siku usishangae mdogo wangu. Ukitaka uje tu uishi hapo.
Mimi tena.
Wewe uje.
Na gube langu na mwacheni.
Nitamfuata mimi ndio bibi yako.
Unamuweza shoga yangu. Kidogo gube mkononi.
Ah, shoga yangu tutawezana. Wewe mbona unavumilia? Mimi nitakuwa nikanishinda.
Ah, shoga yangu huwezi. Sema kama ukiona amekushinda sana, karibu nyumbani.
Nitakuja shoga yangu.
Sema tu uvumilie mdomo wako shoga yangu. Ya nyumbani kwangu uache pale pale.
Vumilia. Vingapi hapa navumilia nishindwe mdomo?
Mimi naona ni.
Ah, ndugu wangu.
Sema umbea.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu.
Hapo umeongea hapo, unajua unanikumbusha nini? Pale kuna wazee wanakuja kwa ajili ya chuma ulete.
Achana na chuma ulete, mimi siongelea hayo mambo ya huko huko tena. Hayo ni mambo ya Kiswahili tena, mimi sijawahi kuyaamini hayo.
Sasa mambo gani tena?
Yaani kwamba sisi tunaenda pale tunafurahi na wewe weka lete kashata sijui nini furaha. Kuna watu hawanywi pombe, wanakuja kupotezea mawazo pale, zile kelele kelele, hata wakirudi wasijinyonge. Mimi nakwambia kweli hivi.
Acha
Kuna watu pale ukiyafuatilia maisha yao, yani ungekuwa karibu na wao, yani angekutoka machozi.
ndio.
Mimi nakwambia, yani pale mwanangu, mimi kuna mtu ambaye namshuhudia anapata sana shida kwenye moyo wake.
Pale pale kwenye kaa pale pale.
Pale pale anakuja, afu kila siku yupo.
Sasa wewe mbona wewe hujanipa udaku na mimi niwe namfuatilia fuatilia kaa anaumia. Kwa hiyo anaumia pale pale kwenye kaa pale.
Sasa ule umbea sio mkubwa sana, kwa hiyo haina lazima wewe kujua.
Kama sio lazima usiniambie sasa na
Sema nitakuja kukuonyesha kuna siku. Kuna siku nitakuja kuonyesha. Kuna watu hawanywi pombe ndugu yangu. Kuna watu hawanywi pombe.
kabisa.
Kahawa ndo kama kilevi chao, yani anakuja pale sio alewe, yani aje yale makelele kelele amchanganye nini, asiwazewaze, aende nyumbani alale, kesho amke kwenye shughuli zake, hivyo ndo maisha yake, lakini hawana furaha hata mara moja. Mimi nakwambia.
Au sasa si ndo anatakiwa akashauriwe na nani na nini wale watu wa saikolojia wale, yaani ustawi wa jamii.
Sasa ai, sasa ndugu yangu
Shem,
Samira mwanangu, shida nini kwenye ndoa yako?
Abe mama. Mama, mbona hakuna kitu?
Samira, hakuna kitu vipi? Malalamiko ninayoyapata ni mengi mwanangu. Umebadilika kitabia mpaka kimavazi. Kweli Samira mwanangu, wewe ni wa kutembea kichwa wazi eh? Wewe ni wa kuvaa vimini na kunywa pombe juu kweli?
Mama.
Mama nini?
Samira unataka kukata nini bwana Samira? Kwani ukweli wote upo. Mbona unataka kumkufuru Mungu?
Samira mwanangu, naona huna hata la kunijibu, lakini nikuulize tena, hivyo mimi ndo nilivyokufunza?
Hapana mama.
Kwa nini sasa unatembea kichwa wazi, unavaa vinguo vifupi eh? Huoni kwamba unamkosea mumeo?
Na shemu shemeji.
njoo mara moja. Kuna kitu nataka unisaidie.
Ah, sawa. Ngoja nikamsaidie shemu. Sawa. Shemeji. Eh?
Vipi?
Yaani ulivyoniita kama kuna kitu hakijakaa sawa ndani.
Amna. Kuna kitu kwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Leo naumwa, kichwa kinaniuma, sijisikii kukaa jikoni, kwa hiyo naomba unisaidie kupika.
Kupika tu shemu, kupika tu.
Tu.
Basi. Hamna kitu kingine. Mimi nijua labda tatizo kubwa Basi wewe tangulia jikoni nakuja.
Kweli.
Ngoja niongee na huyu.
Maana wewe namjua, atakuja kukuchukua muondoke.
Hamna, tuondoke bila, lazima nikupikie.
Kweli.
Shemu, nataka nikukaangie nini haya?
Utakuja kuona jikoni.
Ah, sawa.
Mimi naumwa Shem.
Sawa. Ah, sawa shemu.
Haya.
Sawa.
Nakutegemea.
Sawa. Sawa. Mbona shemu? Shemeji yangu eti alikuwa anataka nimsaidie kupika.
beki tatu.
Beki tatu nani?
Kijakazi wake au sio?
Sio kwamba akija kazi yake, yaani yeye anataka kampani yangu tu, tunajua hapa kakata nyanya, mimi nimekata kitunguu. Hivyo
Sasa tutaenda kwenye kahawa kweli leo?
Mama nisamehe.
Sio nikusamehe mimi, hujanikosea mimi, umemkosea mumeo.
Lakini mama, kama ile siku ambayo nirudi kichwa wazi nyumbani,
Kuna mtu alikuwa amepata ajali, nikawa tu nimemstiri na mtandio wangu mama. Wewe si ndio ulinifunza kwamba nistiri watu.
Sawa, ulimstiri huyo mtu. Na pombe?
Labda kuna mtu alikuwa anakunywa bia akaamua aistiri ile bia.
Nieleze.
Samira, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa bwana? Kula haki onkana mora, sema ukweli japokuwa chungu. Acha unafiki. Mama, mimi mke wangu. Nimekusikiliza vizuri sana. Nimemsamehe duniani hadi akhera. Ni yeye tu mwenyewe kujirekebisha mama wangu.
Umesikia Samira?
Odi. Wenyewe humu ndani. Vipi Fungua mlango ni.
Ngoja. Ngoja.
Ngoja nini?
Tuongelee hivi. Naongelea hivi.
Kwani kuna nini?
Yaani wewe sasa hivi uruhusiwi. Shemeji niache. Unaenda wapi sasa unang'ang'ana? Ndio maana tumekuacha. Ghafla kabisa tumekuacha.
Vipi wewe?
Unasemaje?
Umeniacha wewe?
Unasemaje?
Mimi si ndo mwenyewe. Mimi si mlikuja kwetu kuchumbia nini?
Mwenyewe nani? Mwenyewe wapi? Mwenyewe yupo nje ya nyumba.
Mimi si ndo mwenye nyumba.
Niache wewe.
Vipi shehe?
Usishike kwa dongo.
Umechanganya?
Mimi nimechanganyikiwa.
Eh.
Mimi nimechanganyikiwa wewe. Ngoja kwanza tufahamiane.
Ehe.
Pengine sikujui wewe ni nani.
Yaani toka pia kwanza na tuelewane vizuri.
Kofia naiweka hivi.
Utolefu mbele kwako.
Nasikia mama.
Una mume mzuri. Marafiki, si nilishakukataza mambo ya marafiki? Hata wakati unasoma, si nilikuwa nakwambia Samira mwanangu, marafiki achia shuleni. Ukija nyumbani fanya maisha yako. Na hapa kwa mumeo, rafiki yako ni mume wako. Una jambo lako fanya na mmeo. Una shida kucheza karata, mwambie mmeo mchezo hizo karata. Una shida ya kwenda huko sijui bichi, pwani, mwambie mmeo akupeleke, kwani kuna shilingi ngapi huko? Lakini wewe unamtafuta shetani kwa nguvu zako zote. Shetani anaogopa kutokana na sala za mumeo, lakini wewe unaenda kulazimisha kumshika shetani mkono ili uwe naye. Kweli mwanangu, unanivua nguo.
Mama.
Sio mama, mama. Mimi ndio mama yako, na ndio maana nikaja hapa. Ningekuwa mama yako nafikiri mimi ningekuja hapa.
Unataka kuniweza? Ongea tu. Kwa nguvu ni wewe.
Kwa nani kwani?
Kwa kakaangu mimi.
Na mimi ni kwangu.
Big Popa kakaangu mimi.
Yaani ukumbuki upo
Big Popa kakaangu.
Eh?
Nasemaje? Kwa Big Popa kakaangu.
Yaani ukumbuki upo kwa amekuja kwetu kuchumbia, ukumbuki.
Tumechumbia.
Eh?
Tumechumbia.
Ulichumbia nani?
Tumechumbia wapi?
Ulichumbia nani wewe?
Lini? Saa ngapi?
Wewe vipi?
Na tumechumbia. Hii anaondoka na kofia naenda nayo sasa. Naenda nayo.
Ipo siku nitarudi.
Ipo siku urudi wapi?
Nitakuonyesha.
Urudi wapi? Eti ipo siku atarudi. Urudi wapi wewe?
Ipo siku nitarudi.
Wewe achana na mimi wewe.
Nitakuonyesha.
Rizika na anachokipata mumeo. Kwani mimi nilikuchagulia huyu mwanamume? Wewe si ndio uliniletea mwenyewe huyu mwanamume ukasema unampenda kwa alivyo na kila kitu, utamtunza, utamjali. Haya vipi leo unamtia kashikashi mtoto wa watu? Mimi naomba leo yaishe haya, sitaki tena kusikia neno Samira. Utaniua na presha mamako.
Mama nisamehe mimi.
Mimi mwanangu nishakusamehe. Madhali mumeo amekusamehe duniani, amesema na ahera. Mimi nani nisikusamehe? Mimi pia nishakusamehe yote unayoyafanya na naomba uyaache. Ishi na mumeo. Sasa Samira, ninachokwambia, najua nimekuja hapa nimeleta ugomvi, ila mimi sitaki tena kusikia maneno aina yoyote, sitaki kusikia ugomvi. Nataka amani. Kwa herini.
Samira, tumsindikize mama.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni.
Oi. We jamaa.
Oya.
We nini unakaa ndani kama utumbo naye?
Mzee baba.
Vipi?
Inakuwaje mwanangu?
Shwari.
Unyama mwingi.
Makawa naambia.
Naona
Taratibu sasa wengine bwana tumetoka mazoezini bana.
Umetoka kwa jimu lako?
Mambo vipi?
Safi mwanangu.
Chana maswala vipi kwema? Sasa simu yako mwanangu si bora usitumie tu simu.
Mwanangu bwana, simu yangu mimi mic inasumbua nikaona tu nizime mwanangu.
Mike usifunge hata hizi zinazotumika kwenye masherehe huko, haina shida.
Lote lile mwanangu sitakuwa napiga kelele kwenye kio. Unasikia pam pam pam.
Sasa nani umeongea naye na nani yule Ima? Rafiki yako yule.
Ima mimi ile mishi bwana nimeongea naye. Lakini mwisho wa siku amesema atatucheki. Mpaka sasa hivi hakuna cha message wala simu.
Ndo wabongo walivyo. Shatufelisha. Sisi tungeondoka zetu pwani huko tungekuwa tunaendelea mambo mengine.
Sasa pwani kule nako ajao kule kwenye mitumbwi kule.
Umekoroga leo umekoroga na utanywa mwanaume. Naomba uje, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wewe mstaarabu kumbe hasiri tu hata hujielewi wewe. Yaani nakuvumilia kwa maisha yote magumu lakini bado na mimi kichaa. Aya sasa. Kwa hiyo mangu mimi sasa najua hakika kuna baba yangu kwamba Samira sasa hivi malaya, si ndio? Samira anakunywa pombe, si ndio? Samira mvauchi, si ndio? Unachokitaka ndio hicho, umelizika. Sasa nikwambie kitu, wala wazazi wangu mimi, hata upeleke mashtaka gani, watabakia kuwa wazazi wangu. Upo, mwangalie. Kama vile mtu kweli. Kwa hiyo mnachoongea mimi ukielewi au? Kwani shida ni nini? Yaani wewe.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.